Mwalimu, muziki unakuwa sana. Kwa maoni yangu naona kama muziki unakuwa sana, kama unavyoona huko mitaani watunzi wanaongezeka, wapiga vinanda wanaongezeka, lakini kuna namna kama weredi katika muziki unapungua.
Ndio.
Kama ulivyosema wewe kwamba wimbo wako wewe unaweza ukatunga hata miezi kadhaa au mwaka mzima ukatunga wimbo mmoja tu, na kwa kuangalia sana, kwa kutazama usahihi wake. Lakini sasa hivi kuna watunzi wengi ambao wameinuka, ambao akishaamka tu akishaingia kwenye Swahili nani amini musical akachora chora pale kakaimbika vizuri, wanakatupia Swahili Music.
Ndio. Ndio.
Kwenye hii website yetu ambayo sasa hivi imekabidhiwa kwa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Swahili Music, unafikiri ni sahihi kila mmoja akawa na hiyo access ya kuweka kule muziki, wakati kuna watu wengine ambao ni wanafunzi wanategemea sana kujifunza muziki kupitia nyimbo ambazo ziko kule, kwamba wimbo mpaka uwepo huku maana ni wimbo ambao ni sahihi sana, kwani download huu niangalie mpangiliaje pale.
Ndio. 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 Ndio.
Unafikiri ni sahihi au iweke utaratibu ambao pengine unaweza ukawa nyimbo ambazo zinaingia kule ziwe nyimbo ambazo zimefanyiwa ithibati na nini, zimekaa sawa?
Ndio. Nadhani utaratibu huo wa kupitisha nyimbo upo katika kila parokia, na kwa kanisa paroko kwa kweli ana wajibu huo. Basi paroko anaweza akawa afahamu nyimbo, muziki, lakini katika kila dekania au katika jimbo kuna mapadri wanaojua muziki, na zile tume za muziki zinaweza mojawapo ya jukumu lake ni kupitisha zile nyimbo kabla ziingizwe katika nini liturujia.
Muziki.
Ambacho mimi ningependekeza ni kwamba tuweke juhudi zaidi watu wazoee kwamba zile nyimbo kwa kweli ziwe zinathibitishwa kwanza na mamlaka husika, lakini hizo mamlaka pia zisibanie sasa vipaji, kwa sababu kuna huo uhatari sasa, kwa sababu ukiwabana sana sasa watu utapoteza vitu vizuri, kwa sababu muziki pia una wivu mwingi,
Kwamba sahihi. Ni kweli.
kwamba mimi naweza nikaona naona nyimbo zangu tu ndo huwa nzuri, alafu za wengine wote huwa ni mbaya, na inawezekana na sio kama inawezekana, ipo.
Ni kweli, ni kweli.
Alafu pia huwezi rate mimi na muziki ambao naufahamu labda na wewe pole kwa kutumia kama mfano, wewe unajua muziki katika level yako na mimi najua katika level yangu, lakini hata wewe katika level yako unaweza ukachangia kitu kizuri sana, ukatunga wimbo ukakubalika kweli, amo ni ovyo ovyo, lakini melodia inavutia na inawazamisha watu katika sala.
Ndiyo. Yeah, ndiyo.
Kwa hiyo sasa zile regulations zile lazima ziangaliwe pande zote mbili, lakini kweli kiukweli tunapaswa tu control muziki wetu usije ukasema si unavamiwa si unakuaje, tukapoteza sasa ile ladha yenyewe. Na hiyo ipo, lakini sambamba na hilo naona pia kuna mwamko mkubwa wa vijana wanapenda kujifunza muziki wengi, na mimi nafundisha wengi sana parokiani kwangu.
Ndiyo.
Mimi nafundisha muziki, nina vijana toka jimbo la Kigoma, Mwanza, wanakuja wengine toka Mbeya, wananifuata kweli, nafundisha muziki. Kwa kuna kitu kipya nadhani watu ndio utamdanganya leo na kesho, lakini anaona kwenye mitandao anatamani kitu kizuri na anatamani akipate. Hata jana nilikuwa nakutana na baadhi ya watu wananitembelea, wanatamani kujua zaidi. Kwa hiyo tunaenda vizuri. Tunaenda vizuri. Haya yote yapo, changamoto zipo, lakini nadhani hatujapotea na hatutapotea naamini.
Kwa kweli, kwa kweli.
Yes, yes, yes.